Swali la saba, soma shairi lifuatalo kisha ujibu maswali yanayofuatia. Kule kulo na makuu, lile jukwaa la karamu, wapo wadhamu wasilio kuitwa watu. Tariki kwenda kwao, zulia pana nyekundu, kwenye sakafu asilia ya kijani, jembamba kwa kina sisi tulio mamia, na meza yao hino meza kubwa, yazingirwa na mengi, chupa mia ya mia ya vitu viowevu, vitamu vya rangi rangi na visio na rangi. Toka mbali juani, tulipong'onyea kitua chupa mezani, sawia uasi twashusha vichwa vyetu taratibu, mate kulambatia. Kiti chetu nyasi na hema miale ya jua, ndipo tunapostahili, tusohili wala lile, tupulike za ukalima, za kutoa nyoka pangoni. Twawaadi karamuni, wafakamie vilo vyetu, makofi tukiwapigia. Tariki kwenda kwao, zulia pana jekundu, kwenye sakafu asilia ya kijani, jembamba kwa kina sisi tulio mamia, na meza yao hino meza kubwa, yazingirwa na mengi, chupa mia mia na vitu viowevu, vitamu vya rangi rangi na viso na rangi. Toka mbali juani tuliponyong'onyea, kitua chupa mezani, sawia nasi twashusha vichwa vyetu taratibu, mate kulambatia. Kiti chetu nyasi na hema miale ya jua, ndipo tunapostahili, tusohili wala lile, tupulike za ukalima, za kutoa nyoka pangoni. Twawahadi karamuni, wafamikie vilo vyetu, makofi tuwapigia kwa hotuba za hadaa, kuwaida wadhamu wastahiwa. Lile lipendezalo kuvutia masikizi, kauli zao za dhati kwa kina yahe. Ndinyi wenye nchi, ndinyi wenye dau, mna uwezo mkubwa kuamua mustakabali, kuamua mwelekeo, kuamua hatima ya dau. Ndinyi wakubwa mnotuajiri. Sijui kwa ubozi au ubosi twapiga kelele, makofi yapanda kutoka nyasini tu chomwapo jua, taratibu kuzagaa, mithili moshi ya ubani, jukwaani ukatua kunako karamu, malenga wa vilimani. Tusomewe kishairi Kule Kulo. Mwanafunzi asoma. Lucy.
Kule kulo na makuu, lile jukwaa la karamu. Wapo wadhamu, wastahilio kuitwa watu. Tariki kwenda kwao, zulia pana jekundu. Kwenye sakafu asilia ya kijani, jembamba kwa kina sisi, tulio mamia. Na meza yao, hino meza kubwa, yazingirwa na mengi, chupa mia mia za vitu vitowevu, vitamu vya rangi rangi na visivyo na rangi, toka mbali juani, tuliponyong'onyea, kitua chupa mezani, sawia nasi twashusha vichwa vyetu taratibu, mate kulambatia. Kiti chetu nyasi na hema, miale ya jua, ndipo tunapostahili, tuso hili wala lile, tupulike zao kalima, za kutoa nyoka pangoni. Twawaahidi karamuni, wafakamie vilo vyetu, makofi tukiwapigia, tariki kwenda kwao, zulia pana jekundu, kwenye sakafu asilia ya kijani, jembamba kwa akina sisi, tulio mamia. Na meza yao, hino meza kubwa, yazingirwa na mengi, chupa mia mia ya vitu vitowevu, vitamu vya rangi rangi na visivyo na rangi, toka mbali juani, tuliponyong'onyea, kifua chupa mezani, sawia nasi twashusha vichwa vyetu taratibu, mate kulambatia. Kiti chetu nyasi na hema, miale ya jua, ndipo tunapostahili, tusipo hili wala lile, tupulike zao kalima, za kutoa nyoka pangoni. Twawaahidi karamuni, wafakamie vilo vyetu, makofi tukiwapigia, kwa hotuba za andaa, kuwaita waadhamu, wastahiwa, lile lipendezalo, kuvutia masikizi, kauli zao za dhati kuwa akina yahe. Ndinyi wenye nchi, ndinyi wenye dau, mna uwezo mkubwa, Kuamua mustakabali, kuamua mwelekeo, kuamua hatima ya dau. Ndinyi wakubwa mnaotuajiri, sijui kwa ubozi au upuzi twapiga vigelegele. Makofi yapanda kutoka nyasini kuchomapo jua, taratibu kuzagaa, mithili moshi wa ubani, jukwaani ukatua, kunako karamu, malenga wa vilimani.
Shairi hili ni la aina gani? Ni shairi huru. Thibitisha jibu lako katika hapo ya kwanza. Hakuna urari wa vina, hakuna urari wa mizani, yaani hakuna idadi sawa ya mizani. Idadi ya mishororo hutofautiana kutoka ubeti hadi mwingine. Idadi ya vipande inatofautiana katika mishororo tofauti tofauti, na kuna matumizi ya mishata. Mishata ni ile mishororo ambayo haijakamilika nini kimaana. Swali la ba, eleza mbinu za kifasihi katika shairi hili. Kwanza, mbinu za kifasihi ukiulizwa ni kama tu mbinu za lugha. Kwanza kuna taswira. Unaambiwa zulia pana jekundu, unaliona kwenye akili, ile picha inatoka kwenye akili baada ya kusoma kazi ya fasihi. Taswira. Pia kuna tashbihi, kuzagaa mithili moshi wa ubani. Kuna kinaya, wanyonge kudanganywa kuwa wao ndio wenye dau na walio na uwezo wa kuamua mustakabali wa nchi, hali hawapo karamuni, wameketi nyasini. Yaani kuna kinaya, wanyonge wanadanganywa ndio wanafanya nio, ndio wana uwezo, lakini ndio wana uwezo wa kuamua mustakabali wa nchi, hali wao wameketi kwenye nini? Nyasi. Kuna takriri ya neno kuamua, kuna nidaa, wastahiwa. Na ukiandika wastahiwa lazima uweke ile alama ya hisi pale. Cha, eleza aina zote mbili za taswira katika shairi hili. Taswira ya usikivu, usikivu kutokana na kusikia. Unaambiwa kuvutia masikizi, kuvutia masikizi. Kuna taswira muonjo. Kuna wengine wanasema taswira monjo, lakini inaitwa taswira muonjo, kuonja kitu. Kwa hivyo mate kulambatia, mate kulambatia ni mambo ya kuonja. Taswira uoni, tariki kwenda kwao, tariki kwenda kwao. Kuna zulia pana nyekundu. Tulikuwa tumezungumzia zulia pana nyekundu, sizungumzie tena. Hiyo ni taswira uoni pia. Da, eleza hali ya nafsi neni kulingana na shairi. Ana hali gani? Hali yake amechoka. Kwa sababu amesema tuliponyong'onyea, inakuonyesha kuwa amechoka. Hiyo ndio hali yake. Pia ako katika hali ya umaskini au ni maskini. Anasema tuso hili wala lile, tuso hili wala lile. Fafanua toni ya shairi hili, toni ya machungu, masikitiko, huzuni. Kwa sababu anasema kiti chetu nyasi na hema, miale ya jua, ndipo tunastahili, tuso hili wala lile. Yaani ana machungu, ana masikitiko, ana huzuni. Fafanua maudhui yoyote mawili katika shairi hili. Kuna maudhui ya unafiki. Waliojumuika karamuni ndio wanadanganywa. Waliojumuika karamuni ndio wanadanganya wanyonge kuwa wao ndio wenye dau. Kwa hivyo kuna unafiki. Wale ambao katika karamu ndio wanadanganya wanyonge kuwa wao ndio wenye dau. Kuna utabaka. Kuna tabaka la wakubwa walio karamuni na maskini walioketi kwenye nyasi. Kwa hivyo wale wakubwa wao wako katika karamu wanasherehekea, lakini maskini wameketi kwenye nyasi. Ga, onyesha matumizi ya usambamba katika shairi hili. Wenye nchi, wenye dau, zimeandamana hivyo. Au unaweza kupeana ule mfano wa kuamua, kuamua mustakabali, kuamua mwelekeo, kuamua hatima ya dau. Huo ni usambamba katika kurudiwa katika sentensi. Onyesha aina nyingine mbili za urudiaji katika shairi hili. Kwanza kuna urudiaji wa sauti. Toka tuliponyong'onyea, ile ta na ta, sauti. Urudiaji wa sauti katika toka na tuliponyong'onyea. Pia kuna urudiaji wa silabi mu, mu, mu.
Kuna urudiaji wa neno lile. Neno hilo ambalo limerudiwa ni lile. Kwa hivyo unasema kuna urudiaji wa sauti ta katika toka tuliponyong'onyea. Kuna urudiaji wa silabi mu, kuna urudiaji wa neno lile. Mifano ya mishata, na mishata ni ile mishororo ambayo haijakamilika kimaana, haiwezi ikajisimamia kimaana. Kule kulona makuu, kule kulona makuu, ujumbe hujakamilika. Toka mbali juani,